Ndugu zangu, naomba nitoe tena angalizo kwa watu wa Dar es Salaam. Niliwaambia usije Kisarawe kununua eneo bila kupita kwenye halmashauri au idara ya ardhi. Tulipokea taarifa kijiji cha Kenge kuna gari imetoka Mbezi na watu zaidi ya 50 wamekuja kuuziwa viwanja huku 200,000 mbili. Hii gari yote tumeikamata, ina watu kutoka Mbezi, stendi ya Magufuli, Kimara, Mbezi. Sasa hii ni hatari, hawa wote wakizulumiwa tayari wanakuja ofisi ya mkuu wa wilaya wanaanza kuilaumu serikali, tuna migogoro, tuna migogoro. Sasa hawa wamekuja kutapeli maeneo ya Kisarawe. Sasa leo hapa wote 50 wanalala lock up. Kwa sababu gani? Mnajichukulia vitu ambavyo kinyume na utaratibu. Hakuna shortcut kwenye maisha. Ukitaka kununua ardhi, kila siku natangaza, fata utaratibu. Sasa huyu ni kiongozi mmoja amekusanya watu kutoka Mbezi, amekodi gari, halafu huko anauza viwanja shilingi 300,000 tatu. Na nimesikia kuna vyombo vya habari vinatangaza kwamba Kisarawe maeneo yanauzwa. Nataka niwaambie kwamba yayo matangazo yanatolewa na redio, tunaenda kuzichukulia hatua redio zote zinazotangaza na kuhamasisha utapeli kwa wananchi wetu. Tumesema Kisarawe ni mwendo wa show show, haturari, tunakaba kila penalty. Huwezi ukaidanganya serikali, tuko makini. Mazoea mazoea zoea Kisarawe sasa ni mwisho wake. Sasa hawa ngoja kwanza wakarare lock up, alafu kesho ndo tuanze kuwajua akili ikoje. Hatuwezi kuwa tunakaa na watu wanatapeli, watu wanajipatia pesa nje ya utaratibu. Ni mwendo wa show show, hakuna kuremba na mtu, hatucheki na yeyote.